Karibu sana katika simulizi yetu hii mpya kabisa iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Moja kati ya vitu ambavyo nilianza kuviwaza sana baada ya kuvunja ungo ilikuwa ni kuwa na familia yangu. Nilianza kuwaza sana jinsi gani nitakuwa na familia yangu. Nilipenda sana siku moja niitwe mke na mimi pia nimuite mtu mume wangu. Nilikuwa naona maono huku taswira yangu ikinionyesha mwanamume mpole aliyekuwa ananijali kwa kila kitu. Nilikuwa naanza kuona mwanaume ambaye alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda mimi pamoja na wazazi wangu. Nilikuwa naanza kuona mwanaume ambaye ni mcha Mungu, wala hata siku moja hajui hata bei ya pombe. Nilikuwa naanza kuona mwanamume ambaye ametosheka kabisa na mke wake. Nilikuwa naona mwanaume aliyetosheka na mke wake na wanawake wengine wa nje na waona kama sumu kwake. Mwanaume ambaye wanamteta wenzake wakisema nimempa limbwata bila kujua kwamba ni mapenzi ya dhati. Nilikuwa naona mwanaume wa aina hiyo, na hayo ndiyo yalikuwa mawazo yangu nikiwa nimekaa barazani huko nikiwa na menya viazi mviringo. Nilikuwa nawaza vile huko nikiwa nimekaa barazani na menya viazi. Nilikuwa nawaza tu mwanaume wa aina ile. We Hawa. Hawa, ilikuwa ni sauti ya mama yangu kipenzi ambaye ilitokea kunipenda sana sisi watoto wake wote. Alitupenda mno. Mama alikuwa ananiita, alikuwa ni mama aliyekuwa anatupenda mno. Nikanyanyuka, nikaacha kumenya viazi na kuelekea pale ambapo alikuwepo mama ili nikamsikilize kile ambacho alikuwa ananiitia. Nilienda kwa mama. Hawa mwanangu, mimi nimechoka na huyu baba yenu wa kambo. Nimechoka. Hebu angalia hiki. Mama alinipa simu yake na kunionyesha picha ambazo alitumiwa na marafiki zake zikimuonyesha baba wa kambo akiwa na wasichana wengine wanafurahi maisha. Alinionyesha picha ambazo alikuwa ametumiwa na wanawake wengine. Baba alikuwa anatesa maisha na wanawake wengine. Baba alikuwa anafurahia maisha na wanawake wengine. Dakika ilikuwa imeniuma sana. Iliniuma kwa sababu yeye alikuwa akitoka tu kazini basi anaenda sehemu za starehe, na ndio ilikuwa kawaida yake. Ndio ilikuwa kawaida yake, na alikuwa analala kule kule. Mama yangu alikuwa ameshazoea yale maisha kabisa, kwa sababu yeye alichokuwa anapanga ni kuhakikisha sisi watoto wake tunapata huduma muhimu kama vile kula na kulala. Mama yangu alikuwa ajali kabisa kile baba anafanya. Alichokuwa anajali ni kwamba sisi watoto tunapata mahitaji yote muhimu. Ndicho ndio alichokuwa anajali. Mama alikuwa anajali kutuhudumia tu, lakini mimi nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia na nikiwa nimekaa nilikuwa nakumbuka sana kifo cha baba yangu mzazi ambaye alikufa kwa ajali. Nilikuwa namkumbuka baba. Matendo ya baba wa kambo yalinifanya nimkumbuke marehemu baba yangu aliyefariki kwa ajali. Nilianza kumkumbuka. Nilianza kumkumbuka marehemu baba yangu. Tulikuwa na maisha mazuri sana. Tulikuwa na maisha mazuri. Nikiwa darasa la 4 na mdogo wangu alikuwa darasa la 2. Tulikuwa na maisha mazuri mno. Maisha yetu yalikuwa ni maisha yenye furaha sana. Baba yetu alitupenda sana, na siwezi nikasema kwa sababu tulikuwa watoto pekee wawili, hapana, lakini alikuwa anatupenda. Baba yetu alikuwa anatupenda mno. Yalikuwa ni mapenzi yake ambayo alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa anatujali mno baba yetu. Asubuhi na mapema alikuwa anawahi sana kuamka, anaoga, na huku mama akiwa anatuandalia kifungua kinywa. Na baada ya hapo alikuwa anakuja chumbani kwangu na kuanza kunitekenya tekenya. Nilikuwa nafurahi sana kwa kweli. Nilikuwa nafurahi sana baba. Alikuwa anakuja asubuhi chumbani kunitekenya. Nilikuwa namwambia aache, lakini anazidi kunitekenya. Nilikuwa nafurahi mno. Nilikuwa nafurahi sana. Nilipoona anazidi kunitekenya nilikuwa nakimbia na kumfuata mama jikoni. Mama naye akawa anaanza kunibusubusu tumboni. Hapo nilikuwa nacheka hadi nakosa kabisa kukimbilia. Yote yalikuwa na mapenzi ya wazazi wetu kwetu. Yote yalikuwa ni mapenzi ya baba na mama kwetu. Nilikuwa namfikiria sana marehemu baba yangu. Nilikuwa namfikiria mno. Baada ya hapo baba alikuwa anakuja na kunibeba hadi bafuni, ananiogesha, na mama pia anatuandalia nguo za kuvaa shuleni. Tulidekezwa sana na baba yetu. Tulikuwa tunadekezwa sana na baba yetu kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunataka basi kwake alikuwa anatupatia kwa urahisi mno, na kuna kitu ambacho tulikuwa tunahitaji akashindwa kutupatia. Hakuna kabisa kitu ambacho watoto tulikuwa tunahitaji baba akashindwa kutupatia. Alikuwa anatujali mno baba yetu. Alikuwa anatujali. Baada ya kuvaa nguo zetu tulikuwa tunapata kifungua kinywa, na baada ya hapo anatupakiza kwenye gari hadi shuleni. Alikuwa anatupeleka mpaka shuleni baba yetu. Alikuwa anatupeleka kwa gari mpaka shuleni. Wenzetu shuleni walikuwa wanatuonea sana wivu. Maisha yetu yalikuwa ni ya furaha sana. Yalikuwa ya furaha na alizidi kuwa ya furaha vile vile. Maisha yetu yalikuwa ya furaha sana mbele ya baba yetu. Nilikuwa namkumbuka sana marehemu baba yangu. Nilianza kumkumbuka. Nakumbuka siku moja baada ya kurudi shuleni nilikuwa chumbani kwangu nikiangalia filamu ya katuni ambayo ilininunulia baba. Nilikaa tu chumbani nilikuwa naangalia katuni, na ghafla nikasikia mama akiniita. Aliniita kwa sauti ya juu sana hadi sikuelewa kabisa kulikuwa na nini. Aliita kwa sauti ya juu. Mama aliniita kwa sauti ya juu sana mpaka nikastuka kwamba kuna nini. Nilistuka mno. Nikaruka kitandani na kukimbilia kwenda kufungua mlango. Maskini, sikujua kabisa ni kwa nini mama alikuwa anatoa machozi kiasi kile. Sikujua. Sikujua kabisa kwa nini mama alikuwa analia kiasi kile. Sikuweza kabisa kujua. Sikuwaza kabisa kwamba amepigwa na baba yangu, kwa sababu baba hakuwahi kabisa hata kumfokea mama. Sikuwaza hilo. Nikajaribu kumuuliza mama, lakini akanishika tu mkono na tukaanza kukimbia. Tulikimbia hadi tukafika barabarani. Nami kwa mbali nikashangaa sana kuona watu wengi sana wakiwa pamoja na maskari. Nikashangaa. Nilikuta lundo la watu wakiwa pamoja na maskari. Nilishangaa mno. Tulisogea zaidi na nikaamaki kuona gari la baba yangu likiwa na damu. Hapo nikaanza kuwa na wasiwasi mkubwa. Nilianza kuwa na hofu. Nilianza kuwa na wasiwasi. Nikajaribu kusogea zaidi. Nikajikuta naanguka chali baada ya kuona kichwa cha baba yangu kikiwa pembeni. Sikujua kabisa wapi ulikuwepo mwili wake mzima. Sikujua. Niliona tu kichwa cha baba kikiwa pembeni. Sikujua kabisa wapi mwili wake ulipo. Sikujua kabisa. Nililia sana huko nikiwa natazama kichwa kile. Dakika machozi yangu yaligeuka kama maji kwenye maporomoko. Nilikuwa nalia mno. Nilianza kulia mno katika eneo lile. Baba. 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 Nilizidi kulia huko nikiwa na utafuta mwili wake, lakini sikuweza kabisa kuuona. Sikuweza. Nilichokiona tu ni kichwa, na mawazo yangu yakanipeleka kwa madaktari ambao walifika pale. Mawazo yangu yakanipeleka kwa madaktari ambao niliwaona pale. Nikahisi kabisa huenda washauchukua mwili wa baba yangu. Kwa kweli nilimpenda sana baba yangu. Nilimpenda na kamwe sikuwahi kabisa kufikiria kwamba atakuja kutuacha katika kipindi kama kile. Sikuwahi kabisa kufikiria, sikuwahi. Sikuwahi kabisa kufikiria kama baba yetu angetuacha katika kipindi kama kile. Na kile kichwa cha baba kilibebwa hadi mochwali, na huku mwili wake ukiwa vipande vipande kutokana na ile ajali mbaya aliyokuwa ameipata. Alipata ajali baba yangu.
Alipata ajali na baada ya siku 2 maandalizi ya mazishi yalianza kufanyika. Tuliweza kumzika baba kijijini kwao, na kutokana na mila za kwao walisema eti mama inabidi wamrithi. Mama alikanusha sana kauli ile, alikanusha sana. Kutokana na mila za familia ya baba walisema mama inabidi wamrithi. Mama alikataa sana, lakini wakazidi kumuonya kwamba endapo atakataa basi mali zote zingeweza kuchukuliwa. Ndio ilizidi kumtisha mama. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu mpya kabisa iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya pili ndani ya Najuta Kuolewa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix ili uwe wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi kama hizi hapa hapa ndani ya Simulizi Mix.